Nimemsaidia kutoka form, amaliza form 4, nikampeleka shule, nikamtafutia kazi. Sikatai, alinizalia watoto ambao sijui kama hata kama ni wangu. Inaweza kuwa hata ni wao Drake pia.
Ah, hapana, si unaona hata Frida anafanana na wewe. Wao watoto wote ni wako. I swear ni wako. For real.
Frida anafanana na mimi, inaweza kuwa anafanana na mimi juu mimi na wewe kuna wale siku tunafanana na wewe.
So babe,
Saseni, hi. Naweza wasumbua kidogo tu, poleni sana.
Brother bro.
Mmesubscribe ama hamna habari?
Ah, subscribe kwa nini?
Hello.
Hebu ama kuna mahali kuna shughuli gani?
Hamjui sura kama hii shwali?
Hapana, unajua
Unajua watu wa macho nne huwa tunajuana, lakini
mimi kuona tu hizi mtaa sijui unafanyanga shughuli gani msaa unless uniambie.
Oi, imagine if I'm in Nigeria saizi watu wangetaka selfie, lakini ikikuja hapa Kenya watu wangu wa home ndio wananidharau sana jameni.
Unajua pia tuko na shughuli zingine pia tunafanya, si ndio?
Hata social media.
Unajua mimi nafanya shughuli maybe anakujua but mimi napiga shughuli mingi.
Unajua BN ama Nyashinski?
Sitaki. Yeah, najua Nyashinski si ni ule msanii ama unaimbaga naye?
Eh, msanii.
Nani ajui Nyashinski? Kila mtu anajua Nyashinski.
Sasa hata mi watu hujiuliza nani anijui, kila mtu ananijua surely.
So unaimbaga na Nyashinski?
Ah, simbangi na wao.
Oh,
Tuko tu level moja, ni ile sasa tuko at different Ama content creator, acha niwaonyeshe kazi yangu.
oh, unafanya shughuli tofauti. Oh,
Ndio hata next time nisijaibishe hivyo tafadhali.
kweli kweli kweli, eh.
It's hurting. Unajua kwa unafanya bidii na unagotea watu everyone akujui.
Labda huyu si mtu wa social media. I guess you're not she is not a social media person.
Yes, unajua mimi I'm usually really busy. Mi napiga mashughuli. Unajua mimi ni engineer so nitasafiri sana, niko kwa site saa zote.
Lakini si kuna time tu mna hata kuangalia tu I drop tu hapo TikTok, YouTube hivi vitu tu at least for the sake.
Eh, acha tujue ndio tukujenge next time, si ndio?
Msipotujenga kina nani watatujenga shwari? Mami hadi wewe hata TikTok uonangi watu kaa sisi.
Sasa mi nakuanga busy, hata si.
Ai, hata sisi tuko busy, mnafaa mnatuona kweni. Ai,
Ndajaribu, hebu acha tukucheki tuone.
ndio hii kazi yetu.
Eh?
So, unaona hata subscribers si mchezo sana.
Okay. Ah.
Unaona hata tunataka kuitwa 1M saa hizi tuko 541. Watu wanasonga kidogo kidogo,
Wow.
So na pia unapiga shughuli bro.
lazima.
Eh, nacheki.
Unajua kila mtu hupiga shughuli tu kwa field yake. Hata mi niko sure pale mko mnapiga shughuli tu kivyenu.
Kweli kweli kweli. Eh, pia napiga shughuli pia, napiga shughuli pia.
Eh.
Yeah.
So mi husemanga kwanza shughuli yetu unlike yenu maybe lazima utembee kwa ground.
Eh, kweli.
Hauwezi kaa kwa bedroom ama ukae kwa nyumba uassume watu wanakujua.
Eh.
Ah.
Ndio maana unaona hata I'm embarrassed hamnijui. Huu unasema tu unanionanga tu.
Eh, unajua mimi ukuonaga tu wewe sema huyu kijana wa mtaani.
As a common idler. So huwa kazi yangu. But inakwanga hivyo, watu wengi uniona hivyo, but hata the good tumemeet.
Eh,
I always say at least ukiinteract na watu one on one, you can be able to explain further.
kweli.
Unaweza waambia details about what you do. Unaweza at least zile maswali zenye watu huuliza naweza explain zaidi. But I'm just a content creator.
Mhm.
Ungenijua kitambo hata ningewaalika on June nilikuwa na celebrate my fifth year anniversary.
Okay.
Mang'ombe zilikufa kadhaa. Sasa ni hiyo mmejijua
Ah,
We, aki tulikosa nyama babe.
late, but the sixth one itakuwa.
kweli kweli, najua yeye.
Sixth one itakuwa. Na pia hata unajua today we are strangers, tomorrow we could be friends and families na vitu zinasonga.
Haina noma, haina noma. Kweli.
Next anniversary tutakuja, si ndio?
Ni kitu tuna celebrating every year.
Ashasema, unajua sasa yeye ndio kusema.
Si thank God. Na ilikuwa kwa stadium, imagine, because unaona subscribers ni wengi.
Eh, ni wengi eh.
Ah,
Si kitu inaweza fanya tu ati mbuzi mbuzi ni kitu kidogo sana kwa watu.
Eh,
Tulitry and tunajaribu, Wakenya wakitujenga sisi pia tunawajenga tu. Lakini next nimewa promise, now that I've met you guys,
haina noma. Yeah.
ah.
nimewa promise next lazima
At least mimi nikikuona sasa nitakuwa nakuinulia mkono.
mi niko
Eh, kuna mwambia yeye ni
Hadi
actually
aje bro.
tutachukua selfie.
Kuinulia mkono.
actually kunipata ni rahisi sana, utaniona tu vile unanionanga tu widely.
Yeah.
Ah,
Mi ni mtu kwa identify ni rahisi sana.
Eh, sawa hapo sawa.
okay.
But pia nataka mnifanyie favor, hata nyinyi mkuwe part of this family of mine, mnisubscribe kwanza.
Uh-huh. Okay.
Si kitu mbaya, by the way, I do family content, ndio maana vile nimeona wawili nikasema I have to say hi sana.
No. Mm.
I try very much.
YouTube, si ndio?
So tujaribu tu.
I try very much kumotivate watu, Comrades Flavour, kumotivate even my fellow youth to wa embrace hii family thing.
Kweli.
Ama she's not your but mshaitana babe hapa hawezi kosa.
Si ndio, actually she's my wife for 9 years now.
Ah, Uongo, uongo, 9 years huyu mwenyewe anakaa Gen Z kwani?
Si ndio? 9 years now. Ai. Ai, si Gen Z.
Ah,
Unajua tunapendana, tunakula fiti, tunapiga tizi. At the end of it, ni mapenzi ndio mingi.
Nine.
Alafu unajua
Nine hiyo ni toka 2017 till now.
yeah, unajua then that process pia tuko na watoto wawili, tunapata ni familia hiyo, kupendana hiyo pamoja na
Una plan kuongeza wengine?
inshallah.
Ongeza bro, ongeza.
Hebu niambie inaitwaje hiyo?
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
ndio hii hapa.
Asante.
Ah, unaona ndio korada mimi hata nimetupa mbao.
Asante. Yeah.
Mm.
Mimi nimetupa mbao, yeye
Nisha
Na unajua
ndio
subscribe.
wanawake ni watu sharp. Wanasemanga you must always have a sharp woman.
Ndio mimi mwachiaga kila kitu kwa nyumba kwa mimi niko mashughuli.
Ako sharp.
Ndio maana kwambia unaona tukika
I believe watoto pia wako sharp. Wanasema mama akiwa sharp, definitely kids are sharpest sana.
kila kitu itakuwa poa. Then considering mimi niko mashughuli zangu, so nasafiria sana cause ma projects ni mingi. So nikimwacha kwa nyumba anapiga shughuli.
But unajua pia ni mwanaume lazima utafute. Because usipotafuta they have excuse.
Ah, sawa.
Ati sasa wewe unakaa tu kwa nyumba nde.
Si ndio la but pia yakai kwa nyumba pia anapiga shughuli pia. Yeye ni mwalimu pia, akienda akipiga
Oh, wewe ni mwalimu?
Yeah,
akifunza anarudi pia.
Which subject?
na Kiswahili. Nafundisha senior school.
Kiswahili.
Eh. Kwani sikai mwalimu?
Ah, lakini Kiswahili chenyewe tu ni ya mwalimu tu.
Ah, ni mrembo unaona nimepiga. Unaona
Kiswahili
Mi ni mwalimu wa Kiswahili.
nimepiga shughuli pia bro. So pia nimepiga shughuli pia.
lakini mnafanana.
Si ndio?
Hadi tufanana.
Si ni mapenzi.
Walai. Kufunza Kiswahili ni ngumu ama ni rahisi?
Ah, ni rahisi.
Hey, Ngeli, unajua kuna siku
Ni rahisi sana.
Eh.
nimekuwa, oh, I do county tours. Actually, I've been in Mombasa last month ama early this month I think.
Eh.
Nilikaa huko for roughly 30 days. Kiswahili lililemea. Hapo ndio nilijua.
Sio kutoka Mombasa huyu.
Wewe pia ni wa Mombasa?
Unajua hata amenifanya Kiswahili yangu
Eh.
Ai,
unapata iko pia iko almost.
Mimi ndo namfundisha Kiswahili actually.
ai, Kiswahili chenu.
Kwa Mombasa.
Ni makamusi, nilinunua ni kamusi kanilemea.
Inabidi. Unajua mimi niko na kamusi yenyewe kwa nyumba sasa.
Lakini pia nadhani ni pali natoka. Si watu wa huko kwetu Kiswahili kidogo.
Kweli.
Lakini Kizungu tuko wembe kiasi, lakini Kiswahili kidogo kidogo tu.
Kiswahili ndio umetupa mbao.
Lakini huwezi jua kila kitu. Acha nyinyi mjue Kiswahili, acha sisi tujue Kizungu.
Yaani tujue Kizungu.
Wengine pia wajue zingine, ndio tu watu wafundishane.
Tafundishana tu time goes. Eh.
Mimi sitaki kuwasumbua sana.
Kweli kweli.
Ah.
Naona mko, siwezi sema malavidavi ama mshughuli.
Tuko kwa shughuli tunaenda. Kuna kashughuli kwa tunaenda ndio.
Msalimie hata watu wetu. Najua hata nikikuuliza kamera iko wapi hapo huwezi jua.
Si ndio hebu unajua inaweza kuwa
Kwani mko na kamera zako?
Si ati ziko on but unaweza angalia tu.
kuna kamera na mimi sijui, alafu nimevaa vibaya.
Hata sizioni.
Si masisa, uko fiti, uko fresh.
Sasa kumwekea kamera.
Hateni kuvaa vibaya hii.
Nimevaa vibaya kwa kamera.
Uko sawa babe,
Uko fresh.
Kweli eh?
uko sawa.
Ako sawa. Uko fresh sana.
Ashasema niko sawa.
Si mimi ndo nimekutolea hizi nguo.
Kwanza huyu bibi yako anafanana na bibi ya rafiki yangu fulani sana
Eh.
Ah, Kena.
sana. Hebu niangalie, nikiona na unikonfirmie ni rafiki yangu.
Maybe uko na dada mahali. Eh, uko na dada mahali. Sijui
Uko na dada bana?
Maybe niko na twin sister.
uko na twin sister sijui.
Hebu niangalie. Hiyo acha tu tuangalie, unisaidie.
Eh,
Mnafanana.
acha tuangalie. Inaweza kuwa
Eh, I should ask my mom.
Karibu na
Amu.
Your dad is the best person to ask.
the first suspect.
Mzae. Mzae wewe ndio wa kwanza kukuuliza.
Ah.
Bwana no msichana huyu, msichana huyu, msichana huyu ni kama wewe ni dadake mkubwa.
Hmm.
Ama unaona
Lakini unajua duniani watu.
Ngoja tu.
msichana huyu, huyu msichana huyu, huyu ndio angalia huyu msichana.
Hmm? Mm. Mm. Hebu kuja uangalie baby na stuff yenyewe.
Unaona msichana ile analia tu hapo, lakini mnafanana Kiswahili chenu.
Eh,
Almost, but she's more beautiful though.
ah, Lucky.
Kila mtu unajua, kila Masai usifu ng'ombe yake.
Eh,
Sasa uko tu sawa, mimi siwezi taja, maanake yule ni rafiki yangu.
Eh, kweli, kweli.
Wewe pia ushakuwa rafiki. Mimi sitaki waseme oh, huyu alisema hivi, huyu alisema hivi.
Oh, alisema lakini babe wewe ndio mrembo
eh,
Msalimie watu wangu, salimieni,
eh.
kushinda.
salimieni wa mafans wangu tafadhali.
Ah, oh, kamera iko singani bro?
Oh, sasa kamera iko wapi?
Unajua sikuoneshi.
Kujeni, kujeni niwapange, tuko tu kama iko mbali, huoni jamaa amejificha jificha pale,
Mimi sikuoneshi hiyo kamera malipo. Eh, hebu nionyeshe. Unajua pia macho yangu saa zingine
hata tunaweza songa na hapa kando tu.
kamera hapo hivi.
Eh, hapo hapo hapo, si nacheki huyo jamaa wangu hapo,
Eh. Oh yeah, mcheki.
Ah, ndio huyu.
huyo jamaa hiyo ni kamera tumeimport tu juzi
Eh, okay.
Ah.
toka Washington DC.
So unamaanisha chenye tunafanya hapo hivi utaiweka mahali ama
Naweza sema mkisalimia watu na mimi pia ni advice tu naomba ndio watu waone. Unajua niko na followers na saa
mm.
Mm.
zingine Like you are a man saizi.
Yeah.
Watu wengi nafanyanga street interviews at times kuulizia watu, what did you do to make it in marriage? That is one thing that many people don't understand and don't know.
Don't understand.
And there's always a journey. Na pia mami yako hapa, niko sure umepitia through thick and thin ndio ukue pahali, si tu all the time ni furaha. So, how do we solve it? Because unaona saizi watu wengi wako na kiburi kwa ndoa.
Kweli, kweli.
Kosa moja mtasharudi kwao.
Msharudi mshakosana.
Fanya hivi, watu hawataki kujua tu wako na watoto, because at the end of the day nasema nyinyi mnaweza kuwa na kiburi, lakini mtoto sasa ni nani? Mtoto.
Kweli.
Because kila mtoto anataka kuwe baba na mama wote pamoja.
Sasa Wazazi wakue. Kwa pia yeye ni mwalimu pia anajua pia lazima wazazi wakue kwa mwanafunzi na kwa watoto.
Wakuwe pamoja, ndio wakuwe pamoja.
Kweli.
So mimi tu ni advice tu nawauliza.
So tusalimie watu wako alafu tuambie advice ya
Sasa advice tu. Unajua kuna kama wale interviewers wanauliza billionaire, how did you make it? Mimi sasa nauliza couples, how did you make it?
How did you make it in marriage?
Alafu anatudanganya ati I started a poultry farm with one chicken.
Ama wengine I started hotel with one spoon of beans.
Nahitaji kuvaa hii eh? Ndio nisikike.
Hiyo tu hiyo kubling bling tu.
Acha nisikike tu. Ndio nisikike. Nisaidie baby.
Hizi nywele zako nazo.
Nisaidie baby. Sasa wewe si unazipendaga zikiwa hivyo.
Mm.
Shanga.
Alikupata ukiwa hivyo
Alinipata nikiwa hivyo na akazipenda zikiwa hivyo.
au ausumbuliwe na mapolisi?
Ah, sasa hii hawezi sumbuliwa hii.
Mi kitambo nilikuwa nayo
Unajua ikiwa hii kidogo hii design ndio unasumbuliwa. Ikiwa kubwa hivi ni heshima kwa barabara.
How did you yes, down the line.
Sawa.
Simple secret.
I suna mimi na bibi yangu nataka niwaambie hivi. Si rahisi. Saa zingine tunakosana, hatuongeleshani, tunakaa hata wiki 2 kwa nyumba. Tunaishi kwa nyumba moja bila kuongeleshana.
Lakini
But tuko tu hapo pamoja, unajua nikiamka hivi nikiona bibi yangu si ako hapa. At least nikikuja jioni, anaenda ndio anaenda kazi, anakuja, ananipikia, ananifulia nguo, ananichungia watoto. Ile mapenzi bado hata kama ilikuwa imeenda kidogo inarudi tena.
kuna point umesema cha muhimu kwanza kidogo kabla uende. Anakufulia. Unafuliwa nguo.
Si ndio?
Ah, hiyo si ni majukumu ya bibi.
Ala.
Hawa ni wapwani, mko na heshima.
Si ndio kwa mimi
Eh, sisi hata
Hawa Nairobi hapana.
ai.
tunaosha mabwana zetu, acha kufulia na kutengezea maji vizuri eh?
Ai. Sasa unawaambia ngoja baby, siwaambie mambo yetu ya kitanda.
Maji yanawekwa spices, unapelekewa kwa bafu mm?
Unasikia bro?
Na kuosha na kusugua.
Hii maji ya spices ni maji gani ndugu yangu?
Hiyo ndio sisi tunajua tukua wawili.
Eh, eh, tafuta msichana wa Coast bro,
I think
Watafuta msichana cost.
tafuta msichana wa Coast ndio utajua.
lakini wana vituko. Vituko.
But
Unajua but
Lakini sijui wa Coast Nairobi wakaache, lakini watu wa Coast wako tu ni wapole, mume wangu, mume wangu,
baba wangu ana vituko huyu. Si
mi am sure ukienda Coast huwezi rudi, upate demo wa Coast bro.
lakini ilienda
Oh yeah, you won't come back.
wewe si uliona nilienda miaka 9 zilipita, unaona bado niko tu hapa.
Huyu alikuja na ndo hivyo nishamteka.
Miaka 9 tuko tu hapa hapa hivi.
Mm.
kama we ndio Mdigo.
Bado tunaendelea hiyo shughuli.
Unajua waliniambia kuna wengine hatari sana. We ni Mdigo?
Mm, mi sipiga.
Mbona umecheka? Wadigo ni wabaya?
Ah, ah, si wabaya actually. Wewe Wadigo nao wanaweza kupokonyea, si kwa ubaya, wanaweza kupokonyea mtu bwana, lakini si kwa ubaya.
Ku? Ah, ni wabaya bro.
Eh.
No,
Ukienda naye Coast, chunga Wadigo sana.
ananichunganga hivi hata mimi namchunga pia hivi, sitaki, unajua hizo miaka ni mingi bro.
Wadigo ndio wanafunza hawa
Almost serikali mbili hizo.
Kuna Mdigo mwanzo utajipata umepeana title deed for free. So, kama ulikuwa na gari unapeana gari, kama ulikuwa na nyumba unapeana nyumba, tena bila mwenyewe kujua, na hujalazimishwa wala hujashika bunduki mwenyewe, mapenzi na
mapenzi.
Mapenzi anakupatia mapenzi, but huyu ananipatia mapenzi,
amekufanya ukasurrender kila kitu.
Jamaa hujamconfuse lakini unajua
tunajengana. Tunajengana miaka 9 ni kama amenifuruga pia, but tunaona tuna wawili, miaka 8 na miaka 5.
watoto wangapi? Wow. Wow.
Na shughuli iko sawa.
So the way to go is Coast.
I won't say cost, lakini ukipata ule mwanamke pale mnaelewana, mnafanya shughuli pamoja, si mtu ambao saa zote anakufuruga, mnafurugana.
Mm. Eh, ukweli.
That's what I would say 'cause huyu tunajengana.
Na another thing I can add pia, you make sure you marry your best friend.
Yeah. Yep.
Yeah.
Kumbe anajua kizungu, unajua watu wa Coast walikuwa.
So unajua sasa ni mkosa, alafu mimi amepatana na mimi kutoka bara, alafu pia amesoma pia.
Eh, sasa si nimesoma bro, kwani nimesoma Kiswahili peke yake? Mi ni msomi.
Wow.
Amesoma sikia mwalimu pia.
So oa rafiki yako, best friend yako, huyo ndo at least mnajua na madhaifu yenu, unajua
Najua kitu naogopa na kuwa best friend ni
Mazoeani.
mmezoeana hadi mkikosana, ai, kitu ikifanyika mbaya, yani kulala ni shida.
Eh, si nakwambia tunakaa hapo hivi tunaangaliana hapo hivyo kama tumekosana ni kitu kidogo tu, lakini unajua sasa kama una ile pride Ile kiburi ile, ndio utakuwa able now kusolve your marriage life na kukeep moving forward.
Sasa hiyo ndo vizuri sasa. Hata Biblia yenyewe inasema msiende kulala kama hamjasolve.
But kama huyu ako na kiburi, huyu ako na hii kiburi, si wote tukileta na hiyo kiburi, tumechoma choma hiyo nyumba.
At least mmoja akiwa juu mwingine ashuke chini.
Niliambiwa siri fulani, labda wewe ndio utuambie. Lakini watoto ni wake. Ati hawa huko chini naona tu watu wanapachikia watu watoto.
Asi wananifanana hata ukiangalia tu na mimi.
Ai, watoto wanamfanana.
Sasa hata nyewe mnafanana sasa kufanana.
So mtoto mwenyewe akiniona tu na huwezi sema huwezi sema huyu ni, hata nikikataa tunaambia bro, acha ufala, huyu mtoto ni
Eh. Kwa nini nimletee mtoto?
Do you know kitu naambianga watu, bro?
wako.
Ati how many men are confident, because kulikuwa na analysis ilitoka juzi that if men were to go through DNA, trust me,
Kweli
only less than 20% of men watakuwa na watoto wao.
watakuwa watoto ni wao. Chao si ni wangu kweli, si ndio?
Umetuonea bana.
Hao ni wangu,
Hatuwaonei, but ni kitu.
hao ni wangu
Kwani hata bebu ukiangalia Fridasi anakufanana shwari.
kweli. Huyo nao huwezi kataa huyo, na hata ningekataa bro, ingekuwa noma,
Yeah.
Pia unajua ukikaa na mtu mnaanza kufanana, hata mtoto ukikaa kama babake ataanza kukufanana, na tena wanawake ndio wanajua kutupachikia wakisema mnafanana.
si ndio? Ona venye mnafanana, so ushaeka kwa akili yako
Ah.
Sasa kwa akili yako unaanza kuangalia similarities. Sasa pia ukiambia mfanane unaanza kuangalia differences, hatufanani.
kuangalia nini hatufanani, but ukishinda ukiambiwa ona venye mnafanana, ona tabia ni yako, sasa utaanza kusema haya tabia ni yangu, but mtu akikuja kwambie huyu hamfanani, utaanza kuangalia.
Eh, wenyewe ni mtoto wangu.
Uko sure wewe DNA ungepiga?
Yeah.
Of course.
Mami angepita.
Tumwambie, sema kwambie,
Hata sahii twende tufanye basi kama uamini.
mimi nishaamini, amina,
Sema ngwe.
Ngwe, I'm very confident.
nishaamini,
Mami sema ngwe.
Ngwe.
nishaamini ako sawa,
Tena mwanzo siku hizi hata nasikia Ruto alipunguza bei za DNA babe.
Mimi ni cheap. Mimi usijali, mimi hata nalipa na walipia wote.
Sahii zimepunguzwa bei.
labda sihitaji DNA. Kwa nini bro?
Unaona asha ni wanaume huogopa.
Siogopi, sitaji, hapana. Nikiangalia tu mchoro na niangalie huyu mwingine.
Anaogopa heartbreak.
Unajua unaangalia tu tabia.
Unaogopa heartbreak. Mami amesema unaogopa.
Hapana, siogopi heartbreak. Unaangalia tu unaona huyu mtoto huyu nikisimama naye hapa, hata hakuna utakuja kuniuliza, Utasema tu ni asi mbali.
Nyumba ni mbali. Nyumbani ni mbali.
Basi unajua watoto sasa wako shule,
Walifungwa jana ama leo?
walifungwa jana.
Hatuna haraka bado tunaweza wasubiri. Mami umejiamini.
Yeah. We, tuko na shughuli nyingi.
Pia niko nasikia niko na shughuli but niko sure.
Acha niwafanyie DNA rahisi. Hii ni ya rahisi. Tunajua tunakaribia festive season.
Kweli
Na mimi husema toka Septemba ni sherehe. Si ati sherehe mbaya tusifanye kazi.
kweli, sherehe ukifanya kazi.
Sherehe kuanza kualika unajua si ni Wakristo, sijui kama nyinyi pia ni Wakristo.
So,
Tukisubiri kuzaliwa kwa Yesu ni sherehe tu.
Christmas.
Christmas ni happiness. Mood should be happiness, not
Kweli
Mm.
sadness. Na mkiona watoto wawili hivi na nikaona pia mnakaa watu kupenda nyama choma, nyama choma, nyama choma.
Christian.
Nikasema nimetoka Nyeri. After Mombasa nilikuwa Nyeri, nikarudi Nairobi. Juu watu walisema bana sherehe inakaribia na huko Nairobi. Nikitembea hivi naona kambuzi nyama choma, nyama choma hivi. Si wewe ni wa pwani kupika unajua.
Mm. Ah, hapo kupika.
Uunde nao mishikaki, sijui manini, hawa watu
Mm.
Obvious.
wanaunda vitu hata zingine sijui majina.
Kumbe bro ananipikia hata ndio maana nimetulia, sina stress.
Ushafanyiwa kitu wadigo ufanyie.
Sina stress.
Yaani
Sina stress.
Huyu ushamteka huyu, umemteka huyu.
au haendi mahali.
Huyu haezi enda.
Mm-mm.
Nikasema kambuzi hivi. Lakini mbuzi na condition tu kidogo tu, si condition kubwa.
Mm.
Ni ile mimi hufanya kitu inaitwa phone DNA. Unajua DNA ya mashine ni expensive, ya phone ni rahisi. Phone DNA ni ile kuangalia simu ya bibi mbele ya bwana yake, simu ya bwana mbele ya mzee wake.
Okay.
Nikipita hiyo DNA tuombe mbuzi.
Okay. So nataka nikupatie simu yangu.
Nyamaza sasa, tunaangalia tukipata tu, unajua watu wanakuanga fani. Naweza kuwa uko na yule mtu umesave Equity. Nimeona watu wengi wanaume ni wajanja sana. Mara mtu wa gas, mabibi usave mtu wa gas na si gas, kumbe ni gas ingine anapatiwa. Sasa hizo savings funny funny ndio tunaangalianga sana sana, tujue huyu mtu ni nani. Safaricom tujue ni ile Safaricom tunajua ile namba ya Safaricom sisi wote tujue. Tuwezi pata namba imeandikwa 0721 sijui nini nini na ni Safaricom.
Alafu ni Safaricom ya kweli.
Because wakora ni wengi, lakini hata siku ya wakora ipo ni 40 tu.
Siku za mwezi ni 40.
Ushaona,
Umeongea hivyo nikaanza kufikiria, roho ikaanza kudunda, but unataka simu, unataka simu yangu.
ushaanza kwa ushaona vitu, unaona daktari ulizani, ushaona vitu kwa bibi yako kama Safaricom calling.
Hapana, sijaona.
Ah,
Ule mtu wa gas, yule tu mtu wa gas Kevo hapa tunamjua.
Tunakufahamu tu.
Kwani si
Sasa memsave tu Kevo mtu wa gas. Hiyo ni kawaida.
Umesave Kevo mtu wa gas. Tunaweza anza na kuona Kevo mtu wa gas kesho. Hebu tuone Kevo mtu wa gas. Hiyo hata mimi ni uma sana. Kwanza ni Kevo na gas umeweka pamoja. Hapana, kuna majina hata ukipatia watu wa gas.
Ni noma eh.
Kuna simu hapa.
Tuko na time kweli hii.
I mean niko na time.
Huyo Kevo mtu wa gas na nataka.
Mimi niko na time, unaweza angalia yangu kana tuanze na yake.
Hata nianze ladies first.
Ladies first kweli.
Kevo mtu wa gas. Unajua mwanaume akishasema kitu mimi siwezi kata.
Simpatie baby kama hakuna shughuli. Achia anaga pia Kevo sio pia mimi unipigia tenje ananiambia oh bro, hapo sijui gas sijui
Inakaa huyo Kevo ni
Anamjua.
nini.
leta huyo Kevo mtu wa gas. Ukishaletwa kwa daktari upimwe, lazima upimwe.
Lazima
Sasa si kitu ita take long, si tungeenda alafu turudi.
Si long, mimi hata ningeshamaliza.
ampatie dakika kidogo twenzetu.
Is it necessary?
Ningeshamaliza. It's very necessary because next time itakuwa Kevo mlipuko.
Mpatie twenzetu, mpatie twenzetu.
Leo ni Kevo mtu wa gas.
Mtu wa gas kake.
Kama Kevo, acha nikuangalie. Kana shida ka Kevo mtu wa gas ndio shida. Mimi na
Kwanza huyo ndio mjamaa piga piga matenje sana na hiyo nipiga pia matenje.
ni yeye ameripoti kwa daktari. Ndio mimi ni daktari wa kima moyo moyo kipenzi. Kishaleta shida kama hiyo na uko na uhusiano not na Kevo.
Si Kevo ni mtu wa gas yenye anatuleteanga gas basi, si ndio?
Si ni ule jamaa fulani
Si ni ule
Kuna
yule.
mmoja?
uhusiano yote fani fani.
Hakuna.
Tukipata hivyo kunayo wewe na Kevo. Acha tuangalie huyo Kevo.
I don't.
Asha.
Si hata jana alituletea gas kwa nyumba na ni mimi ndo nilimpigia.
Acha tuone tu Kevo. Kevo. Mimi ni Kevo kwanza na ndio niendelee kuangalia.
Hata mimi nataka kuona huyo Kevo kwanza, hata mimi nimefanya nianze kujua Kevo rada yake.
Kwani beba unitrust surely?
Ndio nakutrust, but wacha tuone Kevo rada ni gani, because pia mimi nashindwa kipiga tenje ananiambia yo kwani what's happened?
Ai, you can't be serious.
It's not like I can't be serious.
Hapana.
Let's find out.
Hiyo ni Kevo.
But mapenzi si ni ile ile.
Huyu ndo ameleta msee wa Kevo wa gas. Sasa sijui Kevo gas imetoka wapi.
Mapenzi si ndio? Mapenzi si ni ile ile, kwani haiwezi isha.
Ah,
Wewe si unajua.
Huyu Kevo ni threat.
Ni threat aje?
Kevo si threat. Hata wewe mwenyewe kwani Kevo ni threat wapi?
Hebu
Kevo tunakuona. Tuambie hizo gas una supply ni gani.
Amesikia mahali yako, si ndio eh?
Lakini kusema kweli sitaki kuonea Kevo. Huku nikipata kuna pale ametumia madam please call me. Haya, akaambia madam tena weka kwa till. Akatuma hizo tips zake, sitaki kusema huko juu hiyo till si important. Tukiendelea, madam alimwambia saa hizi, so I want to assume ni gas, alimwambia lete saa hizi sasa.
Ni gas. There is nothing. It's just gas.
But hakuna anything inaitwa erotic ama sexual.
Hakuna. Kwanza hata Kevo ananiheshimu sana, hata ananiogopa huyo msee sana. Haizi fikiri.
Hakuna mwanaume ogopa mwanamke.
Ah, wallahi Kevo ananiheshimu.
Hakunanga mkate ngumu mbele ya chai.
Mwanzo in fact, he respects my husband so much.
Hakuna mkate ngumu.
Haezi thubutu.
Sasa maybe useme hivyo sasa mimi ndio namuogopa eh.
Anamuogopa sana. Haezi thubutu kitu kama hata wakati bibi yake. Hawezi.
But mimi nakonga na trust issues.
Eh.
See who they tell you.
Who hurt you?
Hawezi.
Why do you have trust issues? It seems somebody hurt you, my friend.
Area I was hurt mapema nikaheal. But sijaheal bado. But huyo hakuna.
Kweli.
Acha sasa nirudi side sasa.
Kwani unachokora kila mahali?
Tutulie tuoneshe hiyo shughuli yetu. Ziko pia kuna shughuli unaficha na sijui.
Ni 25th August ni leo. Mimi muangalia kila kitu.
25th ni leo. Ni leo bro.
Exactly ni leo. Muangalia hapa ni sisi. Hamna issues tena. Ile nafuata tu taratibu.
Hakuna issue, mi nimetulia tu. But sasa si usha confirm.
Kidogo tu kidogo tu niweke niangalia mzee. Dakika moja na kurudishia. Siendi pale. Unajua ukishakuja kwa daktari mpimwe, mnapimwa wote.
Kweli.
Huwezi pima mmoja. Juu ugonjwa huo ako naye anaweza kumpatia mwenzake. Sivyo?
We are good.
Sema penzi. Wewe pia kuna mama fua ama kuna nani tuanze naye one time.
Mama Fu. Ah, mi ndo mama fua wake.
Mimi sina mambo ndio.
Ni nani?
Angalia secretary.
Secretary. Ameseviwa tu secretary. Ama kuna jina ingine?
Mimi sina.
Office secretary.
Sina office secretary.
Hiyo namba huwa inapiga piga sana simu, huwa naiona.
Office secretary.
Nikimuuliza anasema ni secretary wake ofisini. So maybe unaweza check check. Sija
Sasa unaona kuna vitu zinawauma hata na mjui na mwambiani pia.
Na tujui na watu waambii. Tuambiani. Kweli.
That secretary calls a lot.
Sungeniambia kuhusu hiyo story ya secretary, sasa mimi nitajuaje? Na tunafanya kazi alafu na sungoje sasa ndio anasani hizo kwanza sasa hii ningefaa kuwa wapi na siko.
Mtu anakupigia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sasa ndio kuko anapigiwa shughuli kabla mimi nisafiri.
Ah, ah. Huyo secretary mwenyewe anafaa kujua kuwa kuna muda wa kuwa nyumbani na kuna muda wa kuwa kazi, mambo ya kazini.
Tungoje tu results.
Baby, unajua mimi sasa hii ningefaa kuwa wapi na siko huko. Sasa ndio nimemtuma aende afanyie shughuli ndio mimi niende.
Tutaona sasa huyo secretary.
Unajua kusema ukweli ni nani? Hapa hapa sasa.
Si tunafanya phone DNA.
Eh, nakucheki.
Angalia.
Nitaanza kuzisoma moja moja. Kuna ile ya when? Kuna ile ya 3rd of May. Hapo ndio pia text ile anasema, "If I don't make it on time, just refer to Mr. Caleb who will give you all the details." That was one message. Akasema, "Okay sir." Vile amejibiwa. Sitaki kuwa biased, nasoma vitu vile ziko. Yeah. Kuna ingine ya June 14th. Uli, sasa sijui hizi ni coded language zao, sasa ni vitu zingine anda sijui.
Coded nini?
Unaona?
Soma hizo coded nisikie.
Ah, sasa coded na unaweza kuwa pia tunaficha vitu zingine kwa watu
Sasa
Na
wengine pia.
kitu kama NPS sijui 43 degrees slash 4 sijui sasa mimi mwenyewe siele si coded ati
mwaficha nini? Utajuaje kama ni code zao wanaongeleshana wanajua zinamaanisha nini?
sisi sasa ni course amefanya sasa mimi sikufanya hiyo course.
Ya hizi sasa tunajua ni za project hiyo lazima ni kuwe specific na zile vitu tunahitaji.
Okay, wewe utaelewa hizi ma NPS, ma degrees N south sasa atakuwa amemwambia to meet south slash north ni hebu ni explain.
Eh, wapi degrees sijui ni
Sasa hizi ni letters tu. Hata sioni.
Si sasa ndio mimi nasoma vitu, si amesema ni soft.
Ah, umesema secretary si ndio huyo?
Haya, sina usemi. Langu ni jicho.
Haya, kuna ingine hapa alimwambia, "Did you get them from Rachel?" Akasema, "Yes boss." Kwa ndo namna na address you. Ikaendelea, sio ni vitu zingine ingine ni calls. Nimesoma vile nimesoma za
Secretary ndio huyo sasa.
Sawa, naona.
Sasa tumeachia shughuli ya secretary si ndio?
tushamaliza.
Eh? Hiyo shughuli ya secretary tumeacha.
So unless pia hawaongei na wanafanya mambo yao, siwezi jua.
Kwa ofisi pengine haongei kwa simu, lakini kwa ofisi pengine.
Hiyo sasa ni Mungu tu na wao.
Alafu akifika nyumbani anasema don't text me. You just text me work issues when I'm at home. Nini nini, najua.
Unaona wewe pia uko na ujanja tu
Unaona, anatuambia ujanja yake eh?
Ah, nasema si tulikuwa niko na ujanja, nasema tu like unajua you
Labda anatuambia ujanja yake hatujui.
au uko na point.
men.
Mi na inaweza kuwa mkubwa, hata mi siwezi kukutetea, maybe ni kweli.
Mwambia ikifika kwa nyumba unaweza usinitext, ni text tu vitu za kazi tukifika kwa nyumba, but tutaonana ofisini, pengine coffee break time nini.
Hakuna kitu kama hiyo. Ni wewe tu baby. Na watoto wote.
Sasa mi niangalie maneno zangu hapa, naanzanga na the word
Mimi nishatulia. Mimi nishatulia.
HORNY, labda aliambiwa
HOR.
hiyo, nimeona iko CUM huko
Maybe nimeitwa Ani.
Oh,
huko, ni gari inasonganga kama hujashikanisha, sisi tunasoma
Eh,
nimeshikanisha.
CUM haiko SQURT, maybe kuna you're the first man to SQUIRT.
Ah, jamani, amefika hapo.
Imekuwa FUCK, hiyo ni exclamation na changai WET
Mimi sijui tena nasema hiyo ni nini hiyo.
GNB.
Wacha kujifanya na unajua hapa. Ati sijui tena anasema.
Anajifanya ameokoka.
Eti.
Sasa wenye wameokoka wanakujua
Kwa hiyo wacha kujifanya Holy Joe.
na unamjua vizuri.
I know you.
So you know me all those years, kwani unaweza kuwa unijui?
Sawa.
Alafu so unajua kama siko kazi niko na wewe.
Kuna mtu Ah.
BNB nimepata, but ametext mtu anaitwa Eldoret BNB.
Ah.
Ametext, "I wanted BNB for 4 days. We are there for work. Is it available?
Kazi.
Probably one bedroom."
Are you sure it was work?
Yes baby, kukumbuka hiyo siku na wewe nilikuwa nimeenda hiyo shughuli ya LD.
Eh, uliniambia unaenda Eldoret.
Alafu siko na video call kila siku.
Ah.
Alafu
So hiyo ni nyinyi mnajua ni vita yenu, mimi nimesema kitu nao.
Tulikuwa video call kila siku and then kila saa and then I went and came back.
Kama mnadanganyana ni nyinyi mnajua. Kama 4 days Eldoret alikaa solo kama mwanaume ni wewe unajua.
Akipiga video call unaona huko hakuna kitu, kumbe mtu ako huku kwa kona huko.
Ah, really baby, na ungeniambia hizo siku.
Mbona umwambie afanye hivi hivi?
Eh, na ungeniambia hizo siku, mbona sasa kuja kuongelelea hapa?
Sasa utajuaje na mama fanya hivi amwambia ingia chooni, ingia chooni. Ndio hivyo mtu ameingia chooni ameenda.
Hiyo pia ipo.
Eh, mtu ameingia chooni ndio hivyo ameenda.
There is possibility.
Sio hivyo.
Ama pia anaweza ambiwa aenda rooftop.
Hebu angalia.
Eh, nenda huko nataka kupiga video call mke wangu.
No, baby, hebu angalia, angalia hizo miaka zote mimi na wewe. Watoto wawili.
Ah, miaka haijali.
Sawa, mimi nishatosheka, mimi nishatosheka na wewe.
Miaka haijali.
Hapo ndio nyumbani.
Sasa za kuwa ndani ya hizo miaka 9 pengine umezalisha mwingine huko nje pia na miaka 9 huyo mtoto.
Hapana, wewe si ndio nyumbani. Wewe ndio nyumbani. Wewe ndio nyumbani.
Kumbe mko na trust. Hii ndio iko na maisha.
Hakuna, haina trust issues. Well, you've brought this thing up, so we have to talk about it.
Jo, sikatai mimi usafiri sana juu ya kazi.
Eh, si ndo ameleta hii issue, lazima sasa tuiongelee.
Jo, hata sasa hii hata hii wiki sasa hii singefaa kukua huku, ningefaa kuwa niko project fulani Kisumu. But unaona nikachelewa kidogo cause na sitaki kuacha hivyo watoto wanarudi shule, nataka niache do ikiingia ni wapange alafu mimi nichomoke. Just unaona mimi usafiri sana.
Ase tuko na trust issues, but venye ame bring up mambo ya DNA, sijui phone DNA, ndio maybe pia sisi tu hakuna hakuna.
Mimi ndio nimewaharibia ndoa sasa. Ni mimi nawaletea trust issues kwa hii ndoa.
Eh, wewe sasa ndo unatuletea trust issues.
Naanza kuwa
Juu hatuko tumeenda hiyo, hatujai discuss vitu kama hizo babe, si ndio? Ati mambo sijui ya phone DNA, sijui hatujai discuss kitu kama hiyo.
Na
Sasa huyu venye ameileta ndo
mnafaa mdiscuss. Alafu inafaa inakujanga kwa surprise. Kama sasa nikiwafanyia hivi, hii pia mtulie mtulie, mkafanya hivyo huko Februari, Machi. Napatiana mtu room ndio mshike kidogo.
Kweli.
Usifanye every week, atakuwa na delete akiingia kwa nyumba, delete, ana delete.
Atakuwa ana delete kila saa. Akitoka nje ana delete
Nangoja shika tu hivi. Kuna hii nilikuwa nikuulize baby girl, labda tunaweza saidiana kimawazo. Rose, na mi husoma vitu kwa wazi, ndio kukiwa na shida kama hiyo ya secretary nimesoma kaona. Kuna mtu anaitwa Drake. Hello madam, thanks sana nilisucceed, hata nimepata simu sasa na ile pesa ulinipatia. Shanzu kumetulia, ni wa Shanzu. Nipigie ukipata muda. Alipigiwa 5th August morning. Mama akikuuliza mambo ya results mwambie hadi opening. Nilimwambia form 3 results ni mpaka 7th September. Tafadhali tu najua vile nitajipanga. Bibi yake akasema sawa, na usilale ovyo ovyo na wasichana wako. Sitaki nirudi kwa mambo ya kutibu UTI tena. Kasema I promise siwezi, you are the only one. More so I have done more, you've done more than enough and I just can't thank you enough. Kasema good boy, tuongee baadaye sawa. Sawa, I love you, love you. Hizi ni vitu nimeona.
Ngoja, ngoja, ngoja bro.
Aya, 17th.
Ati Drake.
sidhani kama hiyo mistakes ni zangu.
Ni Drake. Aya, 17th August, bibi yake anamwambia usisahau list, anatumiwa hapa basu, shower gel, bathing sugar, citrus, Starsoft, kiwi, tissue, Blue Band, mixed spices.
Okay.
Sawa, ambia wazazi opening ni 4th. Bibi yake ndo anamwambia uje kwangu mpaka 28 mzee hatakuwa. Jamaa akasema ni sawa, thanks. 20th August, 23rd ni jana, ati kesho kuja tu na home clothes, ila nitabook BNB ukae hapo juu mzee kidogo ni kama ataenda next weekend.
Uko sure hizo text ni zangu kweli?
Nika mzee ataenda next weekend, utanipigia asubuhi ukifika. Jamaa akasema sawa, hata nimebook Mombasa raha, nafika saa 12 asubuhi. Ati ni sawa, nitasubiri simu yako. Ati sawa.
Huyu
25th August ni leo ndio nimewauliza hiyo, ni leo ndio nilipata tu, ameifinyilia kama amedelete. Nimekutumia breakfast, bibi yake akasema nitapitia huko saa 8 nitoke jioni.
Ngoja, ngoja.
Asante.
Huyu Drake.
Hizi sidhani kama ni text zangu, pengine maybe mtu alitumia simu yangu.
Hebu ngoja. But huyu Drake si ni yule kijana uliniambiaga sijui ati ni orphan mwenye si usaidia sana sana. But then, kuna kijana fulani aliniambia ako shule yao na ni orphan. So hata siku mingi when wakifunga akiwa midterm aendagi nyumbani. Cause mimi nikasemaje, cause ni orphan, wacha tumsaidie kama ana fare ya kwenda nyumbani anakuja la Nairobi kwangu anarudi shule zikirudi. Cause hiyo ni cause mimi tamuendaga siku kama tatu na hiyo fare ya kuenda kurudi hadi Mombasa. So kijana nimekuwa nikimsaidia, kumbe ngoja, hebu bro, hebu niweke hiyo password tena.
Sasa nani ametext?
Eka password,
Ona, kuna mtu alitumia simu yangu.
eka password kwanza nione.
Ametumia hadi leo.
Kuna best yangu huwa anatumianga.
Hadi leo, hadi leo na, kabla tutoke kwa nyumba,
Kuna colleague kwa class huwa anatumia kwa
Leo leo
kabla tutoke kwa, hebu weka kwanza, hebu weka hii stuff.
leo yenye umetuma breakfast.
Kwa kuna kitu nimesikia hapa na kuna pesa ulinilipisha, uniambia sijui wewe ni mgonjwa unataka kwenda hospitali. Kwanza tuangalie. Kuna kitu nimeona hapa ukisema STI sijui nini.
Hata tukitaka kumpata kirahisi, si amesema anaituma breakfast, tunataka kuona tu M-Pesa. Unajua vitu kila kitu isharudi. The last M-Pesa message ni ya 731 cent.
Hebu unaona amemtumia pesa ngapi? Yo. Yo.
Si umetuma 400 ya nini?
Is on.
Ya breakfast.
Na yeye akiniambia sijui anataka sijui
Hata huyo nikaa haja register au ni kijana na ID.
sijui akiniambia sijui unataka zao moja sijui ya kufanya nini, kumbe ni ya kutumia huyu kijana na bado mnafanya shughuli ambayo sielewi. Unajua
Babe, I can explain.
ngoja nikikuchapia story hata wewe huwezi amini. Unajua nimekaa na huyu mwanamke for 9 years now and hadi wazazi wangu na watu wangu wanamheshimu, as in, wanampenda cause venye pia yeye unishughulikia. Ajua hajafikiria, hata mimi sijafikiria kama hii shughuli. Venye hata yeye alikuja akaniambia ati huyu kijana, mimi nikaanza kumsaidia. Na then huyu mwanamke nimemsomesha since form 4. Akaenda university akamaliza hadi akakuwa mwalimu. Mimi mwenyewe nikampeleka nikamshikisha mkono akuwa mwalimu. Then hii ni shughuli ya kuniletea, hata afikiri kuhusu watoto tuko na wao. Kwanza watoto kwanza ni unajua unaongea kuhusu DNA, hata nafikiria kwanza kufanya hiyo DNA.
Ona babe, si hii kitu tunaweza ongea kwa nyumba.
Ngoja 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 ngoja, hakuna kitu kama hiyo kuongea kwa nyumba.
Imagine, angalia sasa hapa kuna strangers watu wanatuangalia.
Ingekuwa ni wewe, hata wewe bro, mi niko na mtoto mdogo, niko na msichana, tuko na msichana Frida. Nasikia mama Frida, tuko na Frida hapo hivyo. And then huo Frida, imagine sasa anafanyiwa hivyo na mwalimu. Hata wewe kama mzazi unaweza fanya aje? Unajua hata hii ni stuff hata napeleka polisi sahi, cause mi story yako mi hata nimefunga.
Ah, sasa mambo ya polisi imeingia vipi hapa?
No. No, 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 no. No, unajua
Okay, look, I can explain. We can just go home to check.
Go explain your explanation.
Okay, huyu kijana ni orphan. I'm just helping him.
Orphan.
No feelings attached. I swear, haki ya Mungu, hakuna feelings attached.
Ngoja, ngoja. Orphan kivipi? So oh, no feelings attached. Sasa unamsaidia kivipi? Anakusaidia kivipi? Mimi wewe sijafanya mtoto mdogo kama unaanza kumwendea.
Sawa babe, ona basi. Sasa usiache stranger kuja tuharibie.
No, actually si stranger amefanya vizuri juu amefanya vitu nikajua, mimi sikuwa najua.
Sawa.
Na uko hapo sasa unaniambia ati oh, baby sijui unasafiri na akina nani, sijui oh, no.
Ona basi, we can talk about this. Ona, twende tu kwa nyumba.
Hakuna kitu kama kuongea.
Nikuweke ile maji yako ya kuoga tuongea.
Ah, hiyo maji endo kosho kijana huo. Siku hata uende BNB asubuhi.
Babe, haijafikia hapo, surely.
Siku uende BNB. Na hiyo BNB, hiyo BNB hiyo ni pesa yangu.
Haijafikia hapo.
Unaomba pesa naweka mwanafunzi kwa BNB.
Sikia, ananiambiaga sijui mtoto ametoka kwao, wazazi hawana pesa, nimsaidie sijui nimpatie pesa abuy mtoto shopping. Kumbe na abuy mtoto shopping naenda akafanyia nini bibi yangu?
Babe, nimekwambia nita explain. I'll explain. So you know Drake ni orphan. Mi namsaidia tu. Imagine no feelings attached.
Orphan si hapo nimeona usiambie mama yangu sijui nini nini.
Then hata shule hata anamwambia kuje mapema sijui cause hata ni afadhali sijasafiri.
Hata grade hutaki ku.
Kama ningesafiri singepatana na huyu na singejua hii.
Basi babe, twende tu kwa nyumba please.
No, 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 no. Hata usinishike hata tena naona hii stuff hii.
We can talk about. Ona basi twende tu kwa nyumba.
This stuff. No, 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 no.
Imagine, angalia sasa watu wanatuangalia huku kote.
No. Hakuna shida. Sasa huku unafikiria hivyo eh? Kabla uanze kukula mwanafunzi au kuwa unafikiria hivyo?
Basi nipe simu lako twende.
Ah, hii simu inapeleka polisi kama evidence.
Twende tu kwa nyumba.
Lazima wewe utapelekwa Lang'ata.
Sasa unaona vitu umesababisha wewe.
Wewe utapelekwa Lang'ata.
Na mimi sikuwa nataka hii story. Ona babe, sikia.
No, wewe usinishike bro, huyu asinishike huyu.
Ona.
Asinishike cause huyu nimemsaidia kutoka form, amaliza form 4, nikampeleka shule, nikamtafutia kazi. Sikatai alinizalia watoto ambao sijui kama hata kama ni wangu. Inaweza kuwa hata ni wao Drake pia.
Ah, hapana. Si unaona hata Frida anafanana na wewe. Wao watoto wote ni wako. I swear ni wako. For real.
Frida anafanana na mimi, inaweza kuwa anafanana na mimi juu mimi na wewe kuna wale siku tunafanana na wewe.
So babe, okay, listen to me. You cannot judge me na hii mistake moja.
Siwezi kujudge na ni mtoto minor.
I've always been a good wife to you and you know that.
Now kama uko na minor, hata ukivua gas rada yake ni gani?
Ah, sasa Kevo Agasa ameingiaje kwa hii story? Si hata ameangalia hakuna ona babe, tuko na watoto wawili.
Kwa sasa uko na mtoto. Sasa uko na mtoto wa shule na mzazi wa huyu mtoto akijua hakuna mzazi wa huyu mtoto akijua unafanya hii shughuli na mtoto wake atafanya nini?
Hatuna haja tuargue. Sawa.
Atafanya nini? Kwa sijui naonaje bro, hata umefanya vizuri. Hii stuff hii naenda polisi saa hii. Huyu itakuwa funzo kwako na kwa wajinga wengine.
Ah, babe, sasa mambo ya polisi sasa Ah, babe, sikia, sikia basi, ona, ona.
Mimi hata usishike, usinishike man. Ah, bro shika huyu.
Sasa story ya polisi, njoo basi, njoo basi, njoo. Njoo basi. Njoo basi.
Shika huyu, shika huyu man.
Unaona chenye umesababisha. Hebu please.
Shika huyu, mimi usinishike man.
Babe, babe, ona, ona, tutaongea tu please. Ona, imagine we have two kids together. Sasa tukiargue, how will these kids be raised?
Nishikie hapa.
Hmm?
Nishikie hapa. Ungefikiria kuhusu watoto kabla ufanye shughuli na mtoto mdogo.
Hao watu wananihitaji babe, you cannot do this. Ona, huwezi nijudge Na hii mistake moja yenye nimefanya, please.
Ungefikiria Wanakuhitaji, utafikiria watoto wanakuhitaji kabla ufanye.
Please, this is just a stranger. Hata huwezi jua ametumwa akuja atuharibie. Sio kila mtu huko nje anatuonea, anatuonea, anatuonea raha.
Ametumwa kuja nifungue macho.
Huyu ametumwa babe, huyu ametumwa.
Hizo miaka 9 hivyo zimepotea hivyo. Wewe na Drake wako kwa ND.
Babe, please.
Shike
Njoo basi, njoo basi. Ona, ona.
Shike huyu ache kunifuata.
Ona, ona basi.
Shika huyu ache kunifuata man.
Basi si tulikuwa
Usinifuate.
Sema haya tulie tu.
hadi tulikuwa tunaenda kukula, si we are going to eat.
Usinifuate. No, no. Enda kwa BNB kwa Drake. Usinishike wewe.
Babe.
Usinifuate wewe. Hii inaenda polisi.
Kama umekosea, unafaa apologize.
Sawa, wewe na usiniambie umeniharibia alafu unaniambia umekosea.
Umekosea ukweli. Nipatie tu kamba yangu tu, ndo naomba. Hata sasa
Shika.
sina ubaya mimi. Ubaya hata mic. Pia mic imeenda hiyo. Katia tu hiyo kitu.